Jana tulizungumza hapa Mkenge, nilikuwa na Rai bila shaka eh?
Yeah.
Tulizungumza swala la Engineer Hersi kwenye ule mkutano ambao Qatar kule.
Doha huko.
Sasa jana kwenye mitandao ya kijamii nikaona story imeibuka kupitia Murtaza Ali Mangungu anasema kwamba kiungwana na kiustaarabu kabisa na kwa mtu mwenye akili timamu ufagia alipoanzia kusimama yeye kuhusu nani ana akili yupi asiyekuwa na akili, hilo sio jambo letu, nyie wenyewe mjitafakari. Na ni mara tu baada ya jambo la Hersi kuanza kufananishwa na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba.
Of course mimi nilitarajia na nilitarajia kwa sababu tukisema ukweli Betha, unachokiona Simba ndicho kilichopo Yanga. Sisi tuulizane hapa. Asubuhi nilikuwa namuuliza Juma, wewe unaamini mfumo wa Yanga ambao umeweka leo hii anaondoka Hersi na GSM, hichi kilichopo leo kitaendelea kuwepo?
Hapana.
Tuwe wa kweli, kwa sababu mfumo watu wanapaswa kwenda na mfumo, lakini hawapaswi kwenda na watu.
Hapana.
Yaani akiwepo Lei jambo linaenda, asipokuwepo jambo linaenda, akiwepo Betha, lakini unajua pale bwana, tukimkosa Juma Shabani pale jambo haliendi. Nyinyi bado hamjaamua kubadilika. Kama unakumbuka day one kabisa ilivyokuja hii taarifa, mimi kwangu mimi nikasema ni kama ina changamoto kidogo ndani yake.
Okay.
Kwa sababu viko vitu ambavyo viko vya upande wa pili ambavyo watu wanavijua public na viko vitu ambavyo watu hawavijui.
Hawavijui.
Lakini watu wanavyochagua kwa kimya wamechagua kuheshimu. Ushajua. Lakini kama vile public unatoka, of course akwenda pale kama mwenyekiti wa Yanga, alienda pale kama mwenyekiti wa AKA, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Lakini kwangu mimi hakikuwa ni kitu kizuri, na nilikisema jana na hata leo nasema hakikuwa ni kitu kizuri.
Raymond, kwa upande wako, migogoro ya viongozi wa Simba lakini pia baadhi ya wanachama kufungiwa, ile ndio ilikuwa mahala pake kulizungumza hilo?
Kwa nafikiri
Sababu watu wengine wana kama wanachama wanasema yani wao ndo wametolewa kama mfano kwenye kile ambacho alikizungumza Hersi, kwa maana ya zile video ambazo tuliziona zikiplayiwa pale.
Yaani hapa Betha tutaangukia kwenye terms za perception. Wewe unafikiria nini? Na kila mtu ana ubongo wake na kila mtu ana haki ya kufikiria kile ambacho yeye anaamini anafikiria. Kuna watu ambao wanaamini alikuwa amekosea kwa asilimia kubwa of course kutokana na reason zao, lakini pia wapo watu ambao wanaamini kwamba ikilikuwa ni kitu sawa, japo hata kisingefanyika kingekuwa hakina madhara. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi nita stick kwenye mfano zile pointi zilikuwa zinamaanisha nini? Pointi zilikuwa zinamaanisha kwamba vile vitu ambavyo vinakwamisha vilabu kuwa na maendeleo ya mfumo ya transformation I mean. Alihitaja Simba pale, alihitaja Yanga. Kwa hiyo pale hakwenda kama rais. Yani tatizo pale watu wameenda huyu atakuwa rais wa Yanga.
Shida leo sio kuitaja Simba au Yanga. Ukitaja Yanga unasema kitu gani na ukitaja Simba unasema kitu gani? Ni hiyo tu.
Unazungumza kitu gani?
Ngoja, kuna uongo wote ambao umezungumzwa pale?
Mimi siko hapa kusema kilichozungumzwa pale ni uongo ama ni ukweli. Ndio nakuuliza wewe, ndio nakwambia ukitaja Simba inategemea Simba umeitaja katika namna ipi, na ukitaja Yanga inategemea Yanga umeitaja katika namna ipi.
Shida. Aya, wakati Yanga inatajwa ilitajwa kama inafanya vizuri au ilitajwa wakati inafanya vibaya? Jana kwenye pointi za jana.
Ndio maana mara kwanza kabisa mimi nilivyoanza kuelezea hapa nikauliza swali hili moja, what if leo hii miaka, kwa sababu miaka 4 ya Hersi inamalizika Jangwani, amesema bwana, mimi siendelei na mpira, wacha nikafanye vitu vyangu vingine.
Moja.
Akasema bwana nani mdhamini wao nani GSM.
GSM.
Ah, bwana mimi mwenyewe pia sasa hivi wacha maisha yangu niyatoe huku nikaendelea na vitu vingine, kwa sababu simetengeneza mfumo. Tunaamini hichi kilichopo leo kitaendelea kuwepo Yanga. Ndio nimeuliza hivyo na nimeuliza hivyo kwa makusudi, kwa sababu najua vilabu vyetu mfumo tunazungumza tu, lakini vilabu vyetu bado vinaendeshwa na watu, yani mtu yeye ndiyo direction ya klabu, lakini sio mfumo.
Swali jepesi. Swali Swali jepesi tu Mkenge.
Sio mfumo, okay.
Kabla ya Hersi kuingia ndani ya klabu ya Young Africans pamoja na GSM, Young Africans haijawahi kuwa dominant team kabla yao.
Iliwahi kuwa, lakini kwa sababu kuna mtu yuko nyuma yake.
Yaani akiondoka Hersi leo, akiondoka GSM kesho, Watakuja watu wengine wataendeleza gurudumu na klabu zitaendelea kufanya vizuri, na ndio maana ukaundwa mfumo, na ndio maana ikaundwa transformation.
Sasa shida moja, ngoja ngombe kitu leo. Unaona mfumo ukiwepo, umeona kama Manji yupo, maisha yanaenda. Manji avyoondoka,
Kulikuwa kuna mfumo gani wakati uko Manji?
hakukuwepo na mfumo wote, maisha yakaenda,
Sasa
Yakaenda.
sio maisha leo. Alivyoondoka Manji, kila mmoja anajua kitu gani ambacho kilitokea.
aliondoka Manji wakati Yanga haina mfumo wowote. Yaani ilikuwa ni kudra za Manji ndo zinafanya Yanga isurvive.
Ndo basi sawa sawa, Yanga haikuwahi kuwa na mfumo. Ndo sawa, ndo tukubaliane hapa, tukubaliane.
Haikuwa na transformation.
Tunaamini leo hii GSM na Hersi wakiondoka Yanga vitu vitaendelea kwa kama vilivyo,
Nakumbuka juzi hapa ndo nitaka nikulete hapo, nilikuuliza swali la Matola hapa, tukiashumu angepewa mechi angeshinda, mkasema tusiashumu.
au tusiashumu?
Kwa nini kwa Hersi, kwa nini kwa Hersi na GSM washumu?
Lakini vipi kwenye upande wa uongozi na utawala bora kwa upande wa Young Africans, kesi kuwa nyingi pale FIFA kutokana na madai ya wachezaji, hili halikupaswa kuzungumza?
Vitu viko vingi Betha, ndio maana nasema vipi, yaani mimi Mangungu, mzee wangu alivyosema kwamba ukianza kufagia uanze kufagia uliposimama, alikuwa amemaanisha
Au ukianza kumuua nyoka,
ukianza kumulika nyoka usimulike kule mbele, anzia.
kumulika nyoka kule, mulika miguuni kwako.
Unaweza ukamulika mbele, kumbe mjomba yuko miguuni.
Kwa ndo alichokimaanisha Mangungu eh?
Sasa nafikiri kitu gani? Sisi mpira wetu Betha una matatizo mengi, tofauti ni moja tu. Kuna matatizo yanapigiwa makelele mengi, kuna matatizo hayapigiwi makelele.
Na taarifa zinasema kwamba chanzo cha kuaminika sasa hicho inasema kwamba mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amepanga kutetea nafasi yake hiyo, kurejea kwenye kiti chake kupitia uchaguzi hapo mwakani 2026.
Murtaza Ali Mangungu.
Na mafanikio ambayo ameyapata akiwa ndani ya klabu ya Simba ni pamoja na timu kucheza fainali ya CAF Champions League, lakini pia kitu ambacho amefeli ni kukosa taji la ligi kuu, lakini pia kufungwa na Yanga mfululizo.
Unaweza kuicount hiyo kama mafanikio hiyo ya kwa sababu no, yani kufungwa na Yanga.
Ipi sasa? Champions League? Ndo mpinzani mkubwa kwenye nini? Kwenye ligi.
Betha. Yani
Sasa unajihitaji wewe ni mkubwa wakati mpinzani wako umekuwa akikukanda mara 6 mfululizo.
Nisikilize Betha. Kufungwa ni kitu tofauti kabisa na mafanikio.
Unafungwa na nani?
Kwa sababu no, nisikilize, unaweza ukafungwa. Unaweza ukafungwa, lakini unaenda kuchukua kikombe.
Amechukua
Viko vikombe Simba amevichukua.
Ambapo ni kipi?
vipi?
Simba kachukua Mapinduzi jamani.
Wala usio kuondoka.
Unatakiwa unanuka unaenda wapi?
Yaani kikombe ambacho Mapinduzi.
Jamani.
Bwana, sio kikombe kile.
Hiyo ni sehemu ya kuonesha talent ya vijana.
Kwani subiri, hivi niwaulize, hivi Mangungu hajawahi kuifunga Yanga?
Hata KMKM wanacho hicho.
Betha.
Yaani ngoja, kuifunga Yanga, ngoja, kuifunga Yanga ni mafanikio.
Mangungu hajawahi kuifunga Yanga? Eh?
Kuifunga Yanga ni mafanikio.
Si ndo Betha alichokisema hapo, ndo mimi nimekataa hicho kitu. Kwa sababu Mangungu huyo, Mangungu aliye kuwafunga Yanga.
Kaka Mangungu tangia ametua ndani ya klabu ya Simba hana mafanikio yoyote in terms of trophies hizi kubwa, FA pamoja na ligi kuu.
Hivi subiri lei, klabu unaipima mafanikio yake kwa maana ya mataji au kwa maana pia atakuleta wadhamini ndani ya klabu?
Umeelewa point yangu?
Unaipima kwa vitu vingi.
Eh?
Kwa vitu vingi.
Ngoja, ngoja, wewe, ngoja.
Iko subiri, mimi ukiniambia, Betha,
Wadhamini, lakini pia kujitathmini.
Betha mwache.
ukiniambia Mangungu kuna sehemu kafeli, lakini pia ukisema kafeli, iko sehemu Mangungu amefaulu, mimi nakubali.
Moja, moja. Ndio, kama nimesema kuna sehemu kafaulu.
Umeelewa point yangu? Umeelewa in terms of trophies, in terms, in terms.
Kapotea. Kapotea huko.
Nikisema neno in terms unaelewa?
Nakuelewa, kapotea.
Sasa ungesubiri kwa sababu nimesema in terms of trophies, kapotea kwenye ligi kuu, kapotea kwenye FA,
Ndio. Ndio.
kwenye hii michuano ya kimataifa hajafanikiwa, bali amefanya progress. Amefanya progress kuitoa timu katika ile robo finali, wamecheza finali. Utakuja ndio hiyo kuleta wadhamini of course, oh no, imeleta wadhamini. Lakini sasa ukienda leo hii ndani ya klabu ya, ukienda leo ukimkamata mwanachama
Kwa sababu samani, klabu ambayo yeye inaishabikia Uingereza, sikumbuki mara mwisho lini amepata kikombe,
hana mafanikio.
lakini ndo klabu ambayo huwezi kutafuta klabu tajiri duniani ukaacha kuitaja Manchester. Sio mashane.
Mafanikio ni nini Mkenge?
Mafanikio ni katika picha kubwa kaka. Mafanikio ni pamoja na kiwanjani,
Hebu nitajie criteria tatu za mafanikio kwenye klabu ambazo yani unaweza ukaenda ukamuuzia mtu.
kwenye klabu Cha kwanza kabisa, cha kwanza kikubwa ambacho kitarahisisha sehemu nyingine, result ndani ya uwanja. Cha kwanza Ambazo ziko, lakini pia kama hazipo.
ambazo Simba wamezipata. Zipo, yani wana nini cha kushow off kwamba tulikuwa tuna results kwenye pitch?
Simba amecheza finali ya CAF.
Progress sio mafanikio.
Mimi kiukweli, mimi ukiniambia kucheza finali ya CAF sio mafanikio, mimi nakataa.
Ni progress.
Kwa sababu gani?
Ni progress, mafanikio inatakiwa uwe na kitu cha kushow off.
Lei, mimi Betha, mimi nilikuwepo katika mpira huu, huu mpira katika mpira huu ambao timu zetu raundi ya kwanza tu.
Kombe hili hapa.
Mimi ukiniambia timu leo imecheza finali sio mafanikio, mimi nakataa.
Twende tufanye hivi. Swali jepesi sana. Tanzania kushiriki AFCON ni mafanikio?
Kwa hiyo ni mafanikio.